Ni kutokea kwenye info za VOT ENT, mimi ni Allen Sniper behind the MSC, na hii ni kutokea kwa msanii Roma ambaye amejaribu kuomba ushauri kuhusiana na kile ambacho kimetumwa na wasanii wenzake. Hizi ni project za baadhi ya wasanii wamemtumia Roma kuomba atie verse humo ndani, au sio bwana? So Roma hapa anaomba ushauri kutokana na hiki ambacho ametumiwa, kwa sababu project hizo ni kama tatu hivi, lakini ngoma zote ni za kifo. So Roma anaomba ushauri hapa. So kupitia Twitter ameposti, lakini pia ameriposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hiki ndicho ambacho Roma amekiandika. Hii nimeshindwa kujizuia, nimeona niwashirikishe, limenivuruga sana kiukweli. Recently nimetumiwa demo songs tatu na wasanii tofauti wakitaka nifanye nao collabo kwenye hizo nyimbo zao. Kilichonishtua na kunishangaza ni content ya nyimbo zao. Nyimbo zote zinaongelea kifo. Yani nimeshangaa sana kiukweli, na wala hao wasanii watatu hawana ukaribu, wala studio zao hazina ukaribu. How come imekuwa hivi? Kiukweli hadi sasa sijaingiza vocal wimbo wowote kati ya hizo. Naogopa, naona kama ni uchuro na wanaini mind inachelewesha project zao. Kama mna chochote cha kunishauri ndugu zangu. So hivyo Roma ameomba ushauri au sebana. So kupitia kwenye comment hapa wengi waliomshauri, kwa mfano Bando anasema kama ni Msechu kaka sio mtego, hiyo ni fursa, changamkia, au sio bana. Huyu anasema ukiona hivyo ujue Israeli anamnyemelea Dagi mkuu, au sio? Huyu anasema imba kuzaliwa. Okay, huyu mwingine anasema kwa mimi binafsi nahisi wasanii wengi sio tu hao walikutumia hizo nyimbo, ila wasanii wengi wanajua Roma ni mtu gani, wanajua hapa nikimweka Roma mashairi yake yataua sana. Sasa wewe tu uoga wako mwenyewe labda, au sio? Huyu anasema kaka, kifo kipi unakizungumzia? Isije kuwa kifo cha mende wanamaanisha. Kati ya hao wasanii kuna Peter Msechu ameuliza swali. Huyu anasema kwenye hao wasanii watatu naamini Msechu akosekani. Huyu anasema mpe Chidi Benz. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema hapo wewe weka verse moja tu kwenye nyimbo zote wasikuchoshe, maana content zinafanana, alafu na kutumia kesho demo ngoma yangu inaitwa Pesa ya Sanda nimebetia, au sio? Wewe unamshauri nini Roma kuhusiana na hiki ambacho amekisema? Hii hapa ni VOT Entertainment, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.